Gospel Stories ndani ya Church Breakfast, na story namba moja inamuhusisha Dr. Ipyana, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambaye amefanya makubwa na anaendelea kufanya makubwa zaidi na zaidi. Hivi karibuni ameachia Asante Yesu, wimbo ambao amemshirikisha Tak Ndou kutoka South Africa. Umekuwa na mapokezi makubwa sana kwa watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama. Ikumbukwe kwamba Tak Ndou alisafiri kutokea South Africa mpaka Dar es Salaam Tanzania, ikafanyika live recording kubwa sana na wimbo huu ukazaliwa, Asante Yesu, Ngiyabonga Jesu. Of course umekuwa ni wa moto sana. Habari njema kutoka kwa Dr. Ipyana ni kwamba wimbo wa Niseme Nini umefikisha views milioni 10. Kwake ni jambo jema sana, japo sio shabiki sana wa views. Yeye anapenda kuona watu wanahudumiwa kwa ukubwa zaidi kupitia kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Nimemtafuta Dr. Ipyana.
Boniphase Magupa, Mungu akubariki sana. Sina mengi, hata sijui cha kusema, lakini hata nafasi ambayo Mungu anakupa sometimes unajikuta umefika sehemu ambapo hata sio kwamba ulikuwa umepanga umetegemea kufika. So na mimi sio mshabiki sana, sio mshabiki wa views, lakini natamani ibada ienee. Ni mshabiki wa kusababisha Mungu ajulikane. Kwa hiyo kwangu views na reflect kiwango ambacho Mungu amesababisha impartation na amejulikana kwa watu wengi kupitia wimbo wa Niseme Nini. Kwa watukuzwe Mungu peke yake kwa haya yote ambayo anayatenda. Asante sana kwa kupromoti ibada hizi ambazo tunazifanya.
Dr. Ipyana namna hiyo, na naamini kabisa kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao umepata nafasi ya kuhudumiwa kupitia Niseme Nini, wimbo ambao umechukua sehemu kubwa sana ya maisha ya watu wengi, kwa sababu ni wimbo wa shukrani na una takriban miezi 8, views milioni 10. Ni watu wengi sana ambao wameweza kutazama.